Kwa wanayanga tu kwa ujumla, niseme tu haya mambo sio rahisi, hayaji tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu. Haikuwa kazi rahisi kufikia pale. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa semina sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumekubali kwa niaba yenu tutatimiza kulingana na mkataba ule. Tungetaka wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga na faini wafanye yale yale. Nadhani imeeleweka. Kwa sababu sio kamati ya utendaji tu na viongozi wengine, hapana. Tunataka wana Yanga wote, mpenzi na mshabiki, tutafanya semina ya kuelewesheni masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wana Yanga tuyafanye kulingana na mkataba wa Azam na Yanga Media. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam, na thamani yetu sisi